Semao siasa si hasa. Tugeukie masuala mengine ambapo maafisa katika kaunti ya Kiambu hii leo wamewakamata washukiwa 13 kwa madai ya kuwa wezi wa magari. Wawili wa washukiwa hawa walikamatwa na bangi kilo 180 na chang'aa zaidi ya lita 500. Aidha, watuhumiwa hawa walinaswa wakiwa na tairi za gari, visu, pikipiki na namba feki za usajili wa gari zilizotumika kutekeleza uhalifu huo. Phoebe Wang'ombe na taarifa kamili.
Siku zao 40 hatimaye zikafika, 13 hao wakikamatwa na maafisa wa polisi kwa kuwahangaisha wenyeji maeneo ya Riabai na Kirigiti. Wawili kati ya hao walinaswa na bangi kilo 180 na lita 500 za chang'aa.
Mkwishaona tumeshika bangi ambayo ni gunia mbili, moja inabeba 90 kgs. Tumeshawashika vijana wawili na pombe mmeshaona ni kama 500 liters ya chang'aa.
Kamanda wa polisi Mohamed Badel akielezea jinsi watuhumiwa walivyokuwa wakitekeleza uhalifu ambao uliwaathiri sana wanafunzi wa KIST.
Sana sana wanaibiaga watoto ya KIST na hatutakubali vitu kama hizo. So sisi tuko gangari na tuko macho na tutahakikisha kwamba Kiambu itakuwa salama salama.
Ameeleza kuwa maafisa wa polisi hawataruhusu uhalifu kuendelea eneo lao na kuahidi kuwa wako tayari kushirikiana na wakazi wa maeneo hayo kuhakikisha kuwa uhalifu aina hii umeisha.
Asante sana Wang'ombe kwa habari hiyo mufti. Tukiendelea zaidi ni kuwa